Wakazi wa Meru, mnajisikiaje Kindiki akiwa deputy president?
Na tuko na furaha mpwito mpwito.
Oh, unasema anje bana?
Tuko sawa.
Yeah?
In history.
We are happy.
Tumesikia vizuri sana bwana.
Yeah?
Hmm?
Mtu kutoka Mount Kenya East kukuwa deputy president hapana mseso bwana.
It has never.
It has never happened bwana.
Lakini kuna mambo tunataka atufanyie wakati ya deputy president.
Yes.
Kitu ya kwanza, tunataka State House ikuje Meru.
Exactly.
Tunataka Meru ikue city.
Ikuwe city.
Hatuwezi kuwa na Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru na Eldoret.
Na ile economy ina run Nairobi ni ya Meru, Ya miraa.
Ni ya Meru. Tunataka kwanza State House ikue Meru. Hapa hivi Mithatene. Mahali rais akikuja akifungua dirisha hivi anaona watu wakiwa kwa shamba wanatunda miraa na soko ya miraa inaendelea. Hizo ndio vitu sisi tunataka bwana.
Exactly. Exactly. Na pia tunataka kuambia nani huyu deputy president mpya kwa sababu ni wa kutoka hapa. Unaona mahali kama Sogoria. Sogoria tunataka kubadilisha jina kuitwa Chonga area. Kuitwa Chonga area.
Exactly.
Yaani watu wanakaa mbesi, kutengenezwa mbesi kubwa. Mbesi kubwa ya watu ambao wanaweza kaa chini wakule miraa.
Alafu hapo kwa Chonga area tunataka deputy president bwana Honorable Kindiki.
Vizuri.
Tunataka miraa ikuwe inachongwa State House. Uliza akina John Paul, uliza akina Daundi.
Yeah. Ndaundi.
Pale watakuwa wanapatia president ideas kwa sababu wamechonga nini?
Miraa na wambunge hawatakuwa wanalala.
Miraa. Tunataka barabara za Meru.
Hawatakuwa wanalala.
Yes. Watakuwa wanalala mbunge.
Hawatakuwa wanalala mbunge.
Alafu tunataka barabara za kutoka Meru kwenda Nairobi zitolewe bumps.
Sote.
Miraa inachelewa.
Sote.
Miraa inachelewa.
Yes, sote siekwe unaona kama Thika Super Highway. Sasa kutengenezwa Meru Highway. Ile ambayo gari inaenda nywe kama sopa.
Kabisa. So Bwana Kindiki, we are very happy.
Na pia tunataka, mimi sasa hii nataka 1st November kila mwaka kukuwe na Kindiki Day.
Kindiki ndi.
Ndio mabibi zetu wakuwa na receive Kindiki vizuri.
Kindiki. Kindiki. Yes.
Vizuri sana.
Kabisa.
Yeah. Kwa sababu sasa kama sio hiyo, hatutaki kitu kingine.
Ala. Hata kitu kingine bwana.
Hatutaki kitu kingine bwana.
In history tumekuwa na deputy president wa kwanza. Tafadhali hakikisha Meru pale, fungua soko ya ndani ya miraa yenye ilifungwa. Wacha watu wa Meru wajinufaishe bwana.
Exactly.
Wacha yani kukuwe na soko ambayo miraa inaenda London kama kitambo.
Exactly.
Yes, tunataka Kenya ikuwe, tunataka Meru ikuwe destination ya wasungu wanakuja wanachonga holiday wanarudi.
Wanarundi.
Is that too much to ask?
Kukuwe na tourist attraction.
Alafu tunataka national anthem ya Kenya. Mari wanasemanga Kenya istahili heshima, ikuwe ni Meru istahili heshima, tuungane mikono pamo.
Heshima. Tuchune miraa kila siku tuwe na matawi.
Ndio kabisa.
Unaona sasa vile kunaenda? Alafu pia tunataka nyinyi watu ambao mpeleke hii ripoti.
Yes. Yes.
Tunataka kila mwezi kunachaguliwa watu 10.
Yes. Watu 10 bwana.
Wale wanaweza weka taksini.
Yes.
Tunakuwa tourist attraction.
Tourist attraction.
Wanakuja pale makutano.
Wakikuja pale mulika kuona fisi, wanasema hatutaki kuona fisi na simba, tunataka kuona watu ambao wako na taxi.
Tunataka kuona yes, taksini mpaka iko na kifuli.
Alafu tunataka hiyo national anthem. Tunataka itungwe tena na itungwe na msanii ambaye anaitwa Kamano.
Yeah.
Mwenye alimba mbiraga twana mama e ngatugonera rugono rwa tene kilimalimo na muntu.
Jesus. Yeah.
Huyo ndiye atunga hiyo nini na itasimika. Alafu tunataka government spokesperson atoke Meru.
Yeah.
MC Mananga anaweza hiyo kazi.
Anaweza vizuri sana bwana.
Mananga akuwa anatupatia venye mambo inaendelea. Is that too much to ask, bwana Kindiki?
Akuwa anatupatia.
Akuwa anatupatia.
Alafu tunataka pia serikali tutengenezee basi kubwa ya kuchonga pale Meru, pale Makutano kwa stadium. Watutengenezee hapo basi kubwa sana ya kuchonga. Tuchonge hapo the whole day, the whole night, tusherekee hii kitu bwana. Twende mpaka Christmas. Hatuwezi kulala.
Hey, come on.
Eh?
Mbasi.
Mbasi, mbasi, mbasi.
Oh, yes.
Mbasi, mbasi, mbasi.
Yeah. Sisi tunataka sasa Meru saa hii ikuwe kila mahali unapitia tu unaona this is city. This is where Kindiki comes from. This is where yani the deputy president of Kenya comes from.
Yeah.
Because that is history bwana. Yes.
Fikizeni hizo habari bwana.
Is that too much to ask?
Exactly.
Muthuri mea ukethira Kindiki na umite Meru and deputy president.
Yeah.
Meru inafaa ikuwe city. Inafaa yani tunataka kuona KICC. Tunataka statue ya Mwariama iwekwe pale National Archives pale.
Na vile
Tomboy amechoka kukaa peke yake akiwa amefanya mikono hivi bwana. Wacha ikuwe hapo kuna statue ya Mwariama.
Wakuwe na mtu anafanyia hivi ni kama wanangi.
Si ndio?
Yeah. Saizi vile KICC ilitengenezwa kwa mfano ya nini ya punda. Hii inaitwa nini? Hii ya punda.
Limkandiksi.
Tunataka sasa pia kuona building nyingine ambayo imetengenezwa na nini imetokea kama taxi.
Taxi.
Yeah.
Iko hapa Meru, unaona hii ukikunja Meru unaangalia hiyo building unaona mbona inakaa ni kama mtu ako na taxi. Is that too much to ask, bwana deputy president?
Kwa sababu Meru peke yake in Kenya insulin ndio iko na green economy.
Green economy.
Green economy inatoka wapi?
Green gold.
Basi hizo habari bwana.
Kinyithia habari bwana.
Uko na swali lingine before twende?
Asanteni sana.
Asante.
Sawa.
Kaburi.
Ndio nilikuwa na